Uweze kuitumikia jamii kwa kudhibiti matukio ya sumu katika maeneo yetu yanayotuzunguka. Kuna vitu vinavyotuzunguka kila siku. Tunafikiri sumu ziko mbali. Hata mafuta ya taa ukiweka vibaya, mtoto akinywa itakuwa sumu, si ndio? Dawa za hospitali ukiandikiwa, unaambiwa hii kunywa asubuhi mbili, mchana mbili, jioni mbili, wewe ukachukua zote sita ukanywa kwa wakati fulani, umesababisha nini? Sumu. Mlipata fursa ya kujadiliana sumu ni kitu gani na ni nini vinavyosababisha sumu. Lakini pia mmeweza kuwa mmejadiliana makosa yanayofanywa na jamii kwa mazoea tu, hususan maeneo ya majumbani ambayo yanaweza kuwa ni yanasababisha mambo ya sumu. Lakini masuala ya dawa na usalama wake. Kundi la kwanza ilikuwa jana na kundi la pili ndio nyinyi leo mnaohitimisha mafunzo haya. Yametengwa mahususi kwa ajili yenu, tukijua kuwa matukio ya sumu yanatokea katika jamii inayowazunguka na mnayoihudumia. Kwa hiyo ili kituo hiki kiweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, tunaona kuna ulazima pia wa kuelimisha wadau husika na kushirikiana nao kama wataalamu watoa elimu ya afya kwa lengo la kusaidia kupunguza au kuondoa athari zitokanazo na sumu na hivyo kuimarisha nguvu kazi ya taifa. Tuhakikishe kuwa tunakuwa tayari muda wote, kwani matukio ya sumu huwa ni ya dharura. Kwa hiyo sisi tuwe na utayari huo wa kutoa huduma au taarifa kama tulivyosema kwa aliyepatwa na tukio la sumu, ili tusaidie upatikanaji wa huduma sahihi kwa mhanga wa sumu na kwa wakati.
Matukio mengi ya sumu yanatokea katika ngazi ya jamii, na hawa wanatoa uelewa au wanatoa elimu ya afya kwa hawa wanajamii, na wao ni sehemu ya wanajamii. Kwa hiyo tuliona kwamba ili kuweza kupunguza matukio haya ya sumu yanayojitokeza kwa wanajamii wetu, basi tuwajengee uwezo hawa watu wanaowapa elimu ya afya. Kuna baadhi ya sumu zinapokutana na majimaji ndio hali yake ya usumu inakuwa, yani inakuwa kubwa au madhara yanakuwa makubwa. Kwa hiyo unapompa mtu maziwa umpe huku ukijua tabia ya nini? Ya sumu. Lakini kuna baadhi ya sumu ambazo maji yanapunguza nini? Yanapunguza uwezo wake wa sumu. Kwa hiyo kwa mwananchi aliyempa mtu sumu, kwa mwananchi aliyemeza sumu na akapewa maziwa, pana uwezekano kama ile sumu inalegezwa na maji akapata nafuu. Kwa hiyo ukamzuia ukasema asitumie maziwa, unakuta kwamba pia nayo sio sahihi, si ndio? Kwa hiyo ni hivyo, maziwa sio kiua sumu, lakini tusifikirie sana kwenda kuitumia kama kiua sumu. Badala yake tupate maarifa kutoka kwa wataalamu wetu, watakwambia ni kipi ambacho kinastahili zaidi ukifanya kabla ya kufanya wewe mwenyewe kwa maamuzi yako.
Tunashukuru kwa mafunzo haya tuliyopata, maana tulikuwa tuelewi jambo lolote kuhusu habari ya sumu. Ina maana tulikuwa tukutana na sumu kwanza ni jambo la kushangaa na tushtusha, kwamba mtu kanywa sumu kadhurika na nyoka, tunashtuka. Lakini kwa sasa hivi tumeshapewa mafunzo ya jinsi ya kumhudumia mtu mwenye sumu. Asilimia kubwa mtaani kwetu hakuna mtu anajua kuhusu habari ya sumu unaifanyaje. Lakini kwa sasa hivi tutaenda kuwapa uelewa jinsi ya kuhifadhi vitu vyao. Tulikuwa tujui kwamba kuna vitu ambavyo tunavitumia nyumbani pia ni sumu, tulikuwa tujui.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.